Ndoa ndoano, maana nimegundua ndoa ngumu sana. Siri ya ndoa ni nini? Mungu, naomba unisaidie kwenye ndoa yangu, maana maamuzi nitayochukua nafikiri hata wewe utanilaumu.
Mbona uko nje hapa?
Eneo lote hili ni langu, kwa hiyo na uamuzi wa kukaa sehemu yoyote ninayojisikia.
Sawa. Lakini mimi naona ni vyema ungeenda ndani kupumzika kuliko ni kukaa mlangoni hapa.
Hivi mme wangu, unajisikiaje kwenye akili yako kumla samaki ambaye hujui alionunua, hujui alomwandaa, wewe unafika na kumla tu? Kuna raha gani? Hali ya kuwa hujamvua wewe na wala hujamnunua.
Mimi mbona nashindwa kukuelewa na maana gani? Hebu ongea pointi. Mimi sikuelewi hata kimoja unajua.
Utanielewa tu. Samaki wa ndani unayemwandaa mwenyewe na wa nje ambaye ameandaliwa na mtu mwingine, yupi bora?
Huyu atakuwa amejua nini kinachoendelea. Hapa kazi ninayo. Acha goma liendelee.
Ndugu yangu, sikio umejificha sana, naomba nikwambie kitu. Tatizo la nani kwako, mgogoro wa ndoa yako. Unajua sababu ni nini?
Hapana, sijajua bado.
Zai anatembea na mme wako.
Zai? Zai huyu ninayemjua?
Zai huyo huyo.
Kwa siku zote mimi nahangaika, nagombana na mume wangu, mambo yaendi ndani ya nyumba, kumbe kisa yule binti.
Nakwambia mimi ni shoga yangu tena ndugu yangu, siwezi kukuficha. Yule mtoto mbaya, kila ninapomkuta yuko na mme wako. Na mme wako sasa hivi asikii aambiwi. Yaani kachanganyika kwa yule mtoto. Sijui kampa nini.
Hivi anamtaka nini huyu mtoto lakini? Anachonitafuta kikubwa. Sasa namtafuta, nikimpata ama zake ama zangu. Nitaenda kumsaka kwa udi na uvumba. Kwa heri.
Haya, poa.
Shemeji, mimi nimekuita hapa. Samahani kwa kukusumbua, umeacha kazi zako na kuitikia wito. Shemeji, kama unavyojua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi mno. Shemeji, nadhani unamfahamu vizuri mume wangu. Tulikuwa tunapendana, tunaheshimiana kwenye ndoa yetu. Lakini siku za hivi karibuni amebadilika mno. Mno kiasi kwamba mimi mwenyewe nashangaa ni nini. Lakini mimi ni mwanamke ambaye bado ninaipenda ndoa yangu. Nikaamua kufanya upelelezi, uchunguzi. Na nimekuja kugundua mke wako ndo anayetoka na mume wangu. Hivyo basi, nakuomba shemeji, chonde, kaongee na mke wako. Mwambie aachane na mume wangu. Nampenda mno mume wangu, si vile anavyodhania. Nampenda mno mume wangu na taendelea kuitetea ndoa yangu mpaka siku naingia kaburini.
Unazungumza nini wewe? Unazungumza nini wewe?
Hata mimi nilishangaa hivyo kama ulivyoshangaa wewe baada ya kugundua. Lakini baada ya kufanya upelelezi nikagundua ni kweli shemeji. Kwa hivyo usimtetee, na asilimia zote kwa yeye ndo anatoka na mume wangu.
Zai.
Ndio Zai.
Sawa, nitazungumza naye.
Ukichukulia ni mdogo sana kwa mume wangu. Naomba ukae na mke wako uongee naye.
Sawa. Nimekuelewa.
Mwambie aachane na mume wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Zai. Zai. Hello.
Nakuja.
Sasa unakuja nini wewe? Unawezaje kufunga mlango saa 8? Mtu hata kama anakimbizwa anashindwa kuingia kwako.
Karibu ndani, ingia.
Basi. Yaani mwanaume ni kisirani jamani. Sasa mbona umenuna tena?
Ni nani amenizoesha kuongea ongea nje hivi? Si unanibwatukiaga wewe? Mbona leo mimi unanishangaa?
Aya, ingia ndani tuongelee ndani basi.
Kabla sijaingia ndani na kusomea kesi yako, alafu ndani ndio inaenda kuendelea. Wewe umepata wapi ujasiri kumsimamisha sijui kwenda kuchukua mwanaume wa mtu?
Haya. Nimemsimamisha nani mimi?
Wewe kwa nini unatongoza mwanaume wa mtu?
Haya, tangu lini mimi nikachukua mwanaume wa mtu? Tangu lini mimi nikachukua mwanaume wa mtu? Nani kakwambia wewe nimetoka mimi na mwanaume wa mtu? Hey, mume wangu kusema kweli hilo ni jipya, umekuja leo na neno jipya. Nani kakwambia mimi nimetongoza mwanaume wa mtu?
Kwa hiyo yule dada na utu uzima wake ni kichaa mpaka nifuate mimi na kuniambia mkeo katongoza mwanaume wangu.
Ina maana yule amekuja kukwambia kwamba mimi nimetoka na mwanaume wa mtu. Nishajua alokuambia. Yaani yule dada nimeshamjua. Sasa ananipanda kichwani. Mimi sijatoka na mwanaume wake. Umenisikia mume wangu eh? Sijatoka na mwanaume. Kisema yeye mwenyewe tu ananisikiza kila kiniona ananiambia mimi nimetoka na mwanaume wake. Lakini mimi mwanaume wake sijawahi yani kwanza hajawahi hata kunitongoza. Sasa nashangaa Yesu katuonea wapi kila siku ananiambia mimi nimetoka na mwanaume wake.
Ujue sasa wewe unazungumza sana alafu muda mwingine unanipanikisha nitakufumua.
Hapo ndo unaponiuzi. Kila siku ananiambia utanibutua, mara sio unifanyaje? Mimi sasa nimefanya nini hapa?
Unataka kwa hiyo yani kila siku nakwambia maana yake stendi unataka nikutoe. Nakubutua unasemaje?
Jamani jamani.
Unasemaje? Unasemaje? Sikiliza.
Jamani jamani jamani, sasa mimi nifanyaje mume wangu? Mimi sijatoka na mwanaume wake, lakini kwani unapenda kunyanyasa? Ah.
Nakunyanyasa si ndio? Nakunyanyasa si ndio?
Ndio unanyanyasa. Sasa sikwambia mimi natoka na mwanaume wake. Na unanipiga mimi sijafanya chochote lakini unanipiga piga ovyo. Sio nipige na sijatoka na mwanaume wake na amekwambia yani kabisa katoka kwake kuja kuambia kwamba mimi nimetoka na mwanaume wake, si ndio? Anijui kama mimi nina akili fupi. Si nimetoka na mwanaume wake, sasa nitamuonesha. Nitaenda kutoka naye vizuri kabisa ili apate kutangaza vizuri na kuletea umbea vizuri.
Unasemaje? Unasemaje? Unazungumza nini?
Sasa mwenyewe ndio anasema mimi natoka na mume wako.
Kwa hiyo umesemaje? Ndio unaenda kufanyaje? Unaenda kufanyaje?
Basi aishe.
Unaenda kufanyaje? Nitakupiga ngumi ya uzazi nikutoe kizazi chenyewe mbwa wewe. Ndani.
Naomba nitamuoneshea, nakwambia yule nitamuoneshea.
Mimi jamani Mungu, mimi nimemuoa nani hapa? Mimi sitakataka hii Mungu. Jamani Mungu kweli unanijiaje mwanamke kama huyu Mungu? Sasa Mungu hata kama umeomba hivi mwanamke yaani au mzuri. Hapa Mungu umefeli. Hapa Mungu hujaomba chochote hapa. Mungu unaombaje mwanamke kama huyu? Mungu unaombaje mwanamke kama huyu? Huyu mwanamke uchafu mimi.
Mke wangu, mimi natoka baadaye kidogo.
Sawa. Na leo kazidishe ili uniletee nguo nifue ambazo sistahili kuzifua.
Lakini mke wangu wa mambo salishaisha.
Yameishaje? Yameishaje mume wangu?
Tumeshamaliza.
Tumeyamaliza vipi? Tuliishia pale nimekuuliza samaki wa ndani na wa nje yupi bora, na hujanijibu mpaka leo. Tumemaliza vipi?
Tatizo mke wangu, unapenda kurudia vitu ambavyo kila siku tumeshaviongea na tumeshamaliza. Pale tulishamaliza, unavirudia tena. Ah.
Unajua kwenye ndoa mwanamke kukua ni kazi rahisi sana. Kumbuka kuwa mimi nakupikia chakula hicho hicho unaweza ukala na kikakuua, na kuandalia maji ya kuoga, maji hayo hayo yanaweza kakuua. Ninakufulia nguo halikadhalika, hizo hizo ukivaa unaweza ukafa. Sasa unakokwenda akili yako izunguke. Chochote naweza kukufanyia, aidha kwenye hizi nguo nazofua, kwenye chakula au kwenye maji ya kuoga. Sasa yatafakari hayo maneno.
Mwenzetu vipi?
Ulikuwa wapi?
Nilijua tu utaniuliza hivyo. Jamani, nimetoka hapo, sijatoka mbali.
Kwa ulijua kama nitakuuliza. Je, kama ulijua nitakuuliza, kwa nini umeondoka bila ruksa yangu?
Kwa mimi nisitembee jamani, nikaenda ni kama kuku.
Listen now. Hebu nisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Yaani unawezaje kuzungumza maneno ya kijinga? Kwa hiyo mimi maana yake nateseka katika ndoa yangu, si ndio?
Yaani mikakati yote ambayo unataka wewe mimi naifuata siku zote. Kwani kuna kitu gani ambayo umeongea mimi sijafuata mikakati yako?
Haya, mfano nikikwambia umetokea wapi unanijibu nini?
Jamani, mimi sikwambia nimetoka hapo nje. Hapo nje tu pia nikitoka pia unanichunga. Mwenzangu umezidi kunichunga kama mwana kondoo. Upunguze.
Hapa tunakaa watu wengi sana. Kama wakitia chakula sumu utajuaje wewe? Utajuaje? Unawezaje kupika na ukaondoka muda wote huo? Na unawezaje kujiamulia maamuzi hali yako mimi ndo nakufunga humu ndani?
Jamani, hii ndoa isinifanye mimi nikawa mfungwa. He? Jamani, kwa mtu nisitoke nisiende tabu kila siku nikaenda ndani kama kuku. Ha?
Kwa hiyo maana yake mimi wewe ninakunyima uhuru, si ndio?
Ndio. Wewe tuna fikra zako.
Alafu usiniambie mimi na fikra zangu unanifokea. Nitakupa vibao wewe. Nitakupa vibao wewe, usinipande kichwani mimi.
Hey. Hey. Yaani unipige kisa tu niliko hapo nje. Yaani nakwambia ukinipiga vilago vyangu navichukua na rudi kwetu uliponitoa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nisikwambie kitu chochote hali ya kuwa mimi nimekuja kwa.
Sitaki.
Mbona unaweza kuwa hivyo? Mbona ulikuwa na force mimi nikuoe? Kwa nini ulikuwa na force nikuoe kama hutaki kuja kutii sheria zangu? Sikiliza kwa makini. Leo utafuata mikakati yangu leo, kesho na siku nyingine zote utafuata.
Hey.
Hautakiwi kutoka humu ndani.
Sasa uzalendo unanishinda. Yaani uzalendo unanishinda. Yaani mimi ndo unanifugafuga kama kuku mdando. Yaani unataka nikae ndani tu muda wote, nikufulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu kwa hata nisitoke hata nisiende kwenye shughuli za marafiki zangu. Hata kuna kuwasalimia tu marafiki zangu nisiende. Yaani unanichunga chunga tu kama mwana kondoo.
Hebu sikiliza, hao marafiki zako wamekuwa wewe, wamekuwa marafiki zako.
Nimechoka. Hata kama hajanioa, kwani si ndugu zangu, si marafiki zangu ambao wananipiga company. Kwa hiyo mimi nakusudia kila siku.
Mimi ni mwanaume, huwezi kunitafezea kiasi chochote. Yaani watu wote wananisikia mimi nina wewe usinifokee, usinifokee.
Hey, yaani nimekwambia hivi, kutoka nitatoka, napotaka kwenda nitaenda, kwenye shughuli zangu nitaenda muda wote na ujisikia nitaenda na unifanye kitu chochote. Usinichunge sana. Wewe vipi? Tena mimi usinipande kabisa, usinipande. Umesikia? Yaani usinifanye mimi ndo kuku basi ndo umenioa ndo unanimiliki. Ndoa yangu mimi usitaki nione chungu. Umenisikia? Na yaani uhuru unajipa mimi mwenyewe ninavyotaka. Wewe unataka muda wote tu ukija tu nikuta nimekaa ndani, yaani nimekaa tu ndani kama kuku mdogo. Naenda napotaka popote pale naenda na hutanifanya kitu.
Yaani leo ndio unawezaje kunipanda kichwani wewe?
Alafu usinichanganye mimi. Mimi naenda pale msako kichwani. Wewe ndo unanipanda tena usinichanganye, umesikia? Nani kama naenda kutembea, mimi nishasema naenda. Na unifanye chochote.
Zai, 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 Zai. Nipe funguo, nipe funguo.
Shika. Kwani vipi? Shika, lakini naogopa kuchukua. Shika funguo. Wewe mimi sitembee. Wewe mwanaume vipi?
Nakusikiliza Zai.
Mataka. Nilikuwa na shida na wewe na kitu hichi kimoja tu. Nilikuwa na shida na namba yako ya simu. Ingawa kuna mambo mengi ya kuzungumza, ila kwa sababu muda umetutupa mkono, kwa hiyo naomba unisaidie namba yako ya simu.
Lakini unaonaje tukizungumza tu hapa tukaelewana vizuri? Kwani lazima namba yangu ya simu?
Nina maana kukuomba namba ya simu.
Sawa, hebu simu yako kwanza. Ni 07 13 29 53 16. Na mimi ndio itakuwa ndio yenyewe kabisa.
Asante na ubarikiwe.
Je, kuna kingine?
Mengine tutaongea zaidi kwa sababu namba yako ya simu ninayo. Basi tutamaliza.
Basi sawa, lakini unanitia mashaka unajua.
Au ndio hofu.
Eh?
Haya, kwaheri.
Namba yangu ya simu ya nini huyu? Yaani bwana, siku nakumbuka nimetoka pale nyumbani. Narudi zangu nyumbani sasa. Namkuta mke wangu amekaa mlangoni.
Wewe.
Akia Mungu nakwambia. Kafula nakwambia, kafula ananiangalia na kodole miwacho namna.
Wewe.
Kama mjusi kabili akabana na mlango. Namuuliza mbona uko mlangoni? Eti nimeamua tu kukaa mlangoni maana eneo lote hili ni la kwangu. Nikamwambia sawa, ungeenda ndani kupumzika. Akaanza sasa, oh sawa. Lakini sasa Sio nini na nini? Anatolea mafumbo yake kijinga kijinga. Wewe unawezaje kumla samaki ambaye hajaandaliwa? Sio muandae wewe, sio kaandaliwa, sio nini? Hivyo unaelewa nini?
Baby, au mligombana?
Tugombane wapi? Mimi kila siku msemo wangu ndo ule ule, nasema mimi silipendi. Yaani simtaki. Kuna wakati nikimwangaliaga vika ananitia uchungu yule mwanamke. Kama ni mfinye finye hivi ni tengu mimi, yaani sijui nimfanyeje.
Baby, au kajua?
Nahisi yule atakuwa anajua yule, lakini sina uhakika. Na nilivyokuwa simpendi mimi yule mwanamke. Tunafanya mimi nalitimua, hata nikisema niondoke niondoke tu. Mimi jicho imemtoka ndugu, kiuno kigumu kama ndege inakata kushuka pale airport. Mimi silitaki niondoke na ningangania la nini? Mimi silitaki kitu. Silipendi mimi. Eh? Mimi niliambia sina hisia hata kidogo na yeye. Nini ngangania nini? Eh? Mimi sitaki.
Sawa unipendi. Lakini mbona kila ninapotaka kuondoka unanizuia? Niache nikafanye maisha yangu au nipe talaka kama inawezekana. Sio unipendi? Niruhusu niondoke. Halafu Dazu, shoga yangu, wewe ni rafiki yangu mkubwa, tena mkubwa mno, ambaye tunashauriana vitu vingi sana, ikiwemo mambo yangu ya kwenye ndoa. Lakini leo hii wewe kunizunguka na kutembea na mume wangu, haina shida rafiki yangu. Lakini kaa ukijua kuwa dunia hii ni mapito. Halafu mume wangu, kumbuka asubuhi nilikwambia nenda kazidisha kufanya, nilikuwa ninamaanisha. Halafu ukimaliza niletee hizo nguo nifue, ambazo hata sifai kuzifua mimi. Nilikuwa nikimaanisha mume wangu. Halafu kama unakumbuka nilikwambia kuwa mwanamke kuoa kwake ni kitu rahisi sana, na nitakuua.